Mwana ukuu wa Mwafrika, akili ya Ibrahim Traore siyo akili ya kawaida, na tunaweza tukathubutu kusema Ibrahim Traore ana macho ya kinabii katika kuyaangalia mambo ama kuyaona mambo. Ninaongea hivi kwa sababu mwamba ametumia wafungwa waliofungwa magerezani kwa ajili ya kuweza kulima au kuweza kuweka kilimo. Wafungwa ambao mfano hapa ni gereza linaitwa gereza la Bapolo, ambapo aliwatumia wafungwa kwenye hili gereza na mahali ambapo pamezungukwa na mashamba ambayo ni mashamba yanayolizunguka hili gereza na mambo kadha wa kadha. Lakini hapa wameweza kuzalisha kwanza mazao kama vile ngano, wamezalisha mazao kama vile maparachichi, kama vile nyanya, lakini na kilimo gani tena kingine na vitu vingine vingine pia, lakini hasa haya matatu au manne, tuseme ngano, maparachichi, umeona, kama vile nyanya na mazao mengine. Kwa hiyo sasa, ukumbuke wakati nchi zingine za Kiafrika zikiwa zinalalamika au kumlalamikia Donald Trump kuwa kwa nini ameondoa au kwa nini ameondoa msaada au misaada kwa hizi nchi za Kiafrika, hasa kwa kuondoa au kuiondoa Marekani kwenye ufadhili wa USAID, ili shirika hili ambalo sasa wakina Elon Musk wamesema ni shirika la kigaidi ambalo lilikuwa linafanya shughuli hizi za kigaidi, ndivyo walivyosema wao. Sasa wakati mataifa mengine ya Afrika yakiwa yanalalamika ni imekuwaje Donald Trump anakuja kukata misaada, anakuja kuondoa misaada, yeye Ibrahim Traore ni kama aliliona hili jambo, kwa sababu aliamua kuwatumia hawa wafungwa, kwa sababu kwa kauli yake anasema hawa wako chini ya miaka unakuta 45, ni watu ambao badala ya pale gereza kuwa sehemu ya adhabu, inatakiwa iwe gereza liwe sehemu ya mabadiliko, a place of transformation, not place of nini, hii adhabu ambayo sasa wanawaadhibu pale. Umeona, inatakiwa liwe ni sehemu ya mabadiliko. Na unakuta hata hawa wafungwa unakuta wakati mwingine wanafanya kazi huku wakiwa wanatabasamu na wakiwa wanaangalia kamera kabisa wanacheka, kwa sababu wao wanachokidai, wanadai kuwa waliingia hapo magerezani baada ya kufanya uhalifu huko walikofanya. Wameingia gerezani wakiwa hawajui chochote kile, wakiwa na uhalifu, lakini wameingia hapo, watatoka hapo na skills za kilimo, maana hapo wamefundishwa sasa namna ya ukulima wa nyanya, ukulima wa maparachichi, ukulima wa ngano pamoja na mazao mengine pia. Kwa hiyo wanasema wakitoka hapo sasa wataenda kulisaidia taifa. Kwanza wataenda kuzalisha wao wenyewe mazao, ambapo pia itawasaidia kiuchumi kuliko watoke hapo warudi tena kufanya uhalifu. Kwa ndio maana Ibrahim Traore akasema kuwa hii gereza halitakiwi kuwa sehemu ya adhabu, linatakiwa kuwa sehemu ya kumbadilisha mtu maisha. Ndiyo kuna adhabu zinatolewa, lakini sasa inatakiwa huyu mtu akitoka hapo awe yuko transformed, sio tena anarudi tena kwenye nini, kwenye masuala haya ya uhalifu alafu arudishwe tena gerezani. Kwa hiyo hicho ndio maana unaona kwenye hili gereza sasa Balopo wameweza kuzalisha tani milioni 50 za ngano. Wamezalisha, yani hili ni gereza moja tu, tani milioni 50 za ngano. Na kuna habari nitakuja kukuambia hapa hii ngano wanaifanyia nini hawa watu wa Burkina Faso, hasa kwa sababu ya maono ya Ibrahim Traore ambaye ni rais huyu wa Burkina Faso. Na tunaona hii Traore alianza kuifanya kabla ya uchaguzi wa Marekani miezi 8, yani tuseme kabla Donald Trump rais wa Marekani hajachaguliwa kuwa rais, tayari huyu Ibrahim Traore alikuwa tayari ameshaanza kufanya haya mambo miezi 8 nyuma. Ndio maana nakuambia huyu bwana ni kama prophet, yani ni kama aliona kuwa huku mbele tunakoelekea itakuwaje kuwaje. Kwa sasa badala ya watu nisemeje, badala ya taifa lake kwanza kulia kuwa Marekani kwa nini amekata hii misaada na nini, yeye hajafanya hivyo. Yeye alichokifanya ni kutumia kila alichonacho, maana alisema tunaweza tukawatumia hawa wafungwa kama asset na sio kuwa mzigo wa taifa, kwa sababu tunaona kwenye mataifa mengine Wafungwa wanakuwa na bajeti kubwa sana ambayo inatoka serikalini kuhudumia au wafungwa waliofungwa magerezani. Lakini je, wafungwa hawa wana impact gani au wanazalisha nini kwa hizi serikali kurudisha tena huko kwenye serikali? Hamna. Lakini Ibrahim Traore yeye amefaulu katika hili jambo na akasema tunataka wakitoka hapa watu hawa wawe ni watu waliobadilika, watu ambao watakapotoka hapa waende wakafanye na wao, kwa sababu skills wamejifunza za kilimo kutokea gerezani huku. Wakitoka wakimaliza kifungo chao waende wakahudumie familia zao, wawe raia wema, alafu wategemee sasa kuzalisha, kwa sababu tayari wameshajifunza kutokea huku. Hii Ibrahim Traore naona ameiga hii kutoka kwa Wachina, kwa sababu wafungwa wa Kichina ni watu ambao waga wanakuwa ni productive, sio wale ambao ni mzigo wa serikali. Ndio maana unaambiwaga mara nyingi sana hata nchi za Kiafrika wengi wa Wachina wanaokuja huku wanakuwa huko wametokea China ni wafungwa. Kwa unakuta kifungo chake anakuja kukimalizia Afrika. Labda tuseme China ina watu au ina mkataba na mataifa ya Afrika kujenga ujenzi wa barabara, ujenzi wa madaraja makubwa, labda ujenzi wa majumba makubwa na ujenzi mbalimbali au project mbalimbali ndani ya Afrika. Kwa unakuta kule anatolewa mfungwa kutoka gereza la China kuja Afrika, na akija huku kifungo chake anakuja kukimalizia huku, lakini huku akija kusimamia kazi, na wakati huo akisevu kidogo kidogo, ili atakapotoka gerezani basi awe na kitu cha kuanzia mtaani, asirudi tena kufanya uhalifu, kwa sababu China wanaamini na wao pia kuwa gereza halitakiwi kuwa sehemu ya adhabu. No punishment. Inatakiwa kuwa sehemu, a place of transformation, not punishment. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona hii akili sasa Ibrahim Traore ameichukua kutoka wapi? Kutoka huko. Na ndio maana nasema ukijaribu kuangalia umri wa huyu kijana ni umri mdogo kuliko hata mimi. Mimi ni mkubwa sana tu kwake. Miaka kadhaa nimemzidi. Hata wewe unaniangalia hapa ni mkubwa tu sana kwake. Mwamba na miaka 36 huyu. Lakini angalia akili alionayo, ni akili ambayo mpaka wakubwa wa dunia wanashangaa. Akili ambayo mpaka wakina Donald Trump wanashangaa. Huyu kijana akili yake yuko namna gani? Ni genius kiasi gani huyu kijana? Kwa hiyo ndio maana sasa unaona huyu Traore kwa sababu hiyo ameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hapa wameweza kuzalisha sasa, kama nilivyokuambia, tani za ngano milioni 50 ambazo ni kupitia wafungwa tu, na hawa wafungwa wameweza kupatiwa skills mbalimbali katika swala la kilimo, kwa sababu Traore mwenyewe alikuwa anawafundisha ni namna gani ya kulima kilimo vizuri, na ili aliliona. Kwa hiyo sasa yeye pamoja na nchi yake, ukumbuke juzi juzi tu hapa, sio siku nyingi sana, Ibrahim Traore alijiondoa kutoka kupokea fedha kutoka IMF na World Bank na kutokea Ulaya na Marekani, akasema hatutaki kuwategemea hao. Mfano, alipokuwa ameondoa au amekataa misaada kutoka Ufaransa, alisema Ufaransa wamekuwa hapa ndani ya taifa la Burkina Faso ni zaidi sasa ya miaka 63, lakini bado hatuna maendeleo. Kwa hiyo tukiondokana na misaada, usidhani kuwa tutakufa, hapana, ila itatufundisha kukaa vizuri ili tuweze kujitegemea, huku tukijua hatuna ndugu wa kutusaidia. Oh, kauli kama zile zile za Magufuli alivyokuwa anasema tunatakiwa tuelewe kuwa hatuna ndugu nje ya Afrika wa kutusaidia, lazima tujisaidie sisi wenyewe na lazima tuwe na mipango sisi wenyewe. Haya ndiyo mambo ambayo Mwamba Traore anayafanya ndani ya Burkina Faso sasa, kutumia wafungwa kwa ajili ya kuzalisha chakula badala ya wafungwa kuwa mzigo kwa serikali na kutumia bajeti kubwa kupeleka magerezani. Wafungwa hawa yeye amewageuza kuwa asset, lakini wakati huo pia na wao wakijifunza skills mbalimbali za kilimo au ujuzi mbalimbali wa kilimo, ili watakapotoka hapo na wao waende wakawe watu wema mitaani, waende wakawe na familia zao, warudi tena kuungana na familia zao, wajue namna gani ya kuzihudumia familia zao kwa ujuzi waliojifunza kutokea huku gerezani. Huyu ndio Ibrahim Traore ambaye siku zote tumekuwa tukiongea habari zake hapa, Mwafrika ambaye nadhani sasa viongozi wengine wa Afrika wanatakiwa kuiga sasa haya kutoka kwa Traore, badala ya kulalamika, kumlalamikia Donald Trump, badala ya kuilalamikia Marekani kwa nini imekataa kutupa misaada, kwa nini sasa hivi wamesema hatuwapi misaada. Matokeo yake tujifunze kutoka kwa huyu mwamba Ibrahim Traore ambaye sasa Ameamua kufanya hivi katika taifa lake hili la Burkina Faso, na ndani ya Burkina Faso raia wanamuelewa kweli kweli. Nje ya Burkina Faso raia wanamuelewa sana sana. Ndio sisi wengine huku sio raia wa Burkina Faso, lakini tunaona huyu ni mkombozi wa Afrika, tunaona huyu anafaa kuwa rais wa Afrika. Maono yale yaliyokuwa ya wazee wetu akina Colonel Muammar Gaddafi, ya kina Julius Kambarage Nyerere, ya kina Kwame Osagyefo Nkrumah, ya kina Robert Gabriel Matibiri Mugabe, maono yale yaliyokuwa ya kina nani huyu Ahmed Sekou Toure, ndio tunayaona sasa ndani ya mwamba Ibrahim Traore. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, tunaendelea kumwombea, tunaendelea kumtakia mafanikio mema na maisha marefu mwamba Ibrahim Traore, Simba wa Afrika. Asanteni sana.